Haleluya. Naomba leo tuzungumze kuhusu kukua katika kutambua nafasi yako pamoja na haki zako katika Kristo. Kukua katika kujitambua nafasi yako pamoja na haki zako katika Kristo. Haleluya. Biblia inasema madhara makubwa ya kutokukua kwenye kutambua haki kunazaa kitu kinachoitwa utumwa. Mtu asiyejitambua ni nani na haki zake ni zipi, maisha ambayo yanampata kwa sababu ya kutokutambua hicho yanaitwa kibiblia utumwa. Anaishi maisha ya utumwa. Kwa sababu kuna mambo mawili tu katika Bwana tunayo, ni ama twaweza kuishi kama wana katika Bwana au twaweza kuishi kama watumwa katika Bwana. Kwa ukikosa moja unapata lingine. Ukikosa uwezo wa kuishi na Mungu kama mwana, automatically utaishi na Mungu kama mtumwa. Na kuweza kufanikiwa kutoishi kama mtumwa, basi wewe kwa Mungu utaishi kama mwana. Ni moja tu kati ya hayo mawili, hakuna zaidi ya hapo. Ni ama uwe mtumwa au uwe mwana. Haleluya. Ni ama upate haki za mtumwa au upate haki za mwana. Ni mawili tu unaweza kupata. Unaweza kupata haki za mtumwa au ukapata haki za mwana. Hakuna zaidi ya hapo. Jina la Bwana barikiwe. Kwa usipojitambua ni mwana, utaishi kama mtumwa. Na ukijitambua ni mwana, hutaishi kama mtumwa. Jina la Bwana barikiwe. Naomba tusome jambo hilo katika kitabu cha Wagalatia sura ya 4, tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Maandiko anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Hiyo statement tu inatosha kukutia changamoto kubwa sana. Ni mrithi, ana haki ya kuwa mrithi, lakini bado ni mtoto. Wakati wowote, Biblia inasema mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Ni bwana wa yote anayeishi kama mtumwa. Haleluya. Ni mrithi anayeishi kama mtumwa. Kwa sababu watu hawarithishi watumwa. Kama binadamu wa kawaida harithishi watumwa wake urithi, ndivyo hata Mungu harithishi watumwa urithi. Tunakosa baadhi ya vitu katika Mungu kwa sababu ya kushindwa kuishi kama wana. Kwa sababu Mungu harithishi watumwa, hata mwanadamu harithishi watumwa, hata Mungu pia harithishi watumwa. Kwa kawaida wana ndio wanaorithi, na wanaotaka kurithi Mungu lazima waishi kama wana kwa Mungu. Wakiishi kama watumwa hawawezi kurithi. Jina la Bwana abarikiwe. Na naendelea kusoma. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Tulipokuwa watu gani? Watoto. Hatukuwa na access ya vitu vya kimungu. Tulitumikishwa na kawaida za dunia. Mtu asiyekuwa kiroho ni mtu ambaye hawezi kuepuka kutumikishwa na kawaida za dunia. Hawezi kuishi kwa sheria ya mbinguni na kwa maisha ya kimbinguni. Ataishi akitumikishwa na kawaida za dunia. Ndicho ambacho anakisema Paulo kwa waraka kwa Waebrania kwa habari ya kurithi. Twende tena katika kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 8. Naomba twende Warumi sura ya 8. Tusome huu mstari wa 15 mpaka wa 17. Biblia inasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Ya kufanywa watu gani? Wana. Mlipokea roho ya kufanywa wana. Kwa ni mawili tu. Ni ama mtu anaweza kupokea roho ya utumwa na kaishi kwa roho ya utumwa, au mtu anaweza kupokea roho ya kufanywa mwana na akaishi kama mwana. Hakuna katikati wala hakuna zaidi. Ukishaokoka unaweza kuishi hivyo tu, kwamba unaweza kuishi kama mwana kwa Mungu, unaenjoy haki zako zote za urithi kwa Mungu kama mwana, au ukaishi kama mtumwa ambaye kila vitu vinapita na anaviona kama havimhusu. Kuna aina ya mafuta hutapata mpaka ukue. Kuna aina ya mipenyo haitatokea kwako mpaka ukue. Kuna aina ya siri za Mungu hutazisikia mpaka ukue. Kwa sababu Biblia inasema mimi nimewafanya kuwa marafiki, akimaanisha wana, wanafunzi wake. Wana ni marafiki kwa kawaida. Jina la Bwana barikiwe. Na kwa kuwa ni marafiki, nawaambia kila kitu. Hakuna jambo siwaambii. Wana hakuna jambo wanafichwa. Wana hakuna jambo hawaambiwi. Mungu anapenda kuzungumza na watoto wake muda wote. Tunakwenda pamoja. Mungu anapenda kufunua siri zake kwa watu wake wakati wote na nyakati zote. Lakini wana wakiwa watumwa, kuna vitu hawezi kujua. Maana Biblia inasema kwamba mtumwa hajui lolote afanyalo bwana wake. Ndio sifa ya utumwa. Mungu anakupa ufunuo leo, kesho ni tangazo. Anakuambia habari ya mtu, kesho imekuwa story tani. Jina la Bwana barikiwe. Hiyo ni roho ya utumwa inakusukuma Mungu asikuamini kukwambia mengi, kwa sababu huaminiki. Tunakwenda pamoja. Na kwa sababu anaacha roho ya utumwa inakufanya uwe mbali na Mungu, kwa humsogelee Mungu, na kwa sababu humsogelee Mungu hupati chochote kwa Mungu. Haleluya. Huendi kusikia kwa sababu una mambo mengine ambayo dunia inakushughulisha. Hatupati muda wa Mungu roho ya utumwa ikitutawala. Hatupati nafasi na Mungu roho ya utumwa ikitushika, ili tusije tukaelewa mambo ya Mungu. Roho ya utumwa ikitushika, hatuwezi kumsikia Roho Mtakatifu wala kumtii, ili tusije tukaelewa mambo ya Mungu. Maana roho ya uwana inatufanya tusikie siku zote kutoka kwa Mungu. Roho ya utumwa inatufanya tusisikie chochote kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana. Na ili tusisikie, kuna vitabia vitazaliwa ambavyo maandiko yamesema kwamba ni kuendeshwa kwa kawaida ya dunia. Unajikuta automatically kawaida ya dunia inakushika, hupati muda na Mungu, hupati discipline ya kiroho ya kukaa pamoja na Mungu, ya kutafuta Mungu, ya kusikiliza Roho Mtakatifu. Unaendeshwa kwa kawaida ya dunia ili roho ya dunia ikuhakikishie kwamba hupati chochote kwenye siri za Mungu. Maana mtumwa hasikii lolote wala hajui lolote afanyalo bwana wake. Hata maisha yako lazima watu wengine ndio wakwambie. Hata makusudi ya Mungu juu ya maisha yako mpaka mwingine akwambie. Ndio maana tunapenda kutabiriwa. Kwa nini mtu mwingine akwambie makusudi ya Mungu juu ya maisha yako na wewe huna masikio? Na wewe huna Roho Mtakatifu? Jina la Bwana barikiwe. Kwa nini mtu mwingine anakuambia Mungu anasema nini kuhusu wewe? Kwani wewe huwezi kumsikia Mungu? Roho ya utumwa. Jina la Bwana barikiwe. Utumwa kazi yake kubwa inamshikilia mtu kukaa kwenye kawaida za dunia. Hawezi kuconnect na mbinguni mtu mwenye roho ya utumwa. Ana connect siku zote na kawaida za dunia. Na kwa kuwa ni mtu ameungana sana na kawaida za dunia, hawezi kupokea vitu vya mbinguni. Kwa sababu ni mtu ameshikiliwa mno na kawaida za dunia. Na hicho kitu kinafanywa na roho ya utumwa. Na mtu akikosa roho ya uwana, anapata roho ya utumwa. Na kwa sababu amepata roho ya utumwa, harithi chochote kutoka kwa Mungu. Lakini akiwa mwana anarithi vyote kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Kwa ili uweze kufurahia wokovu. Unajua kuna kuokoka na kufurahia wokovu. Haleluya. Kuna kuokoka, lakini wokovu ni wa kujikaza na kujitahidi. Hakuna raha wala furaha ya wokovu. Sisemi majaribu hayapo. Nimesema majaribu yanakuja kujaribu imani. Na imani inafurahia hata majaribu inapokuwa inakuwa. Imani inalia na kuumia sana inapoingia kwenye majaribu kwa sababu ya kutokukua. Watu wenye imani nakuwa hata kwa kwenye jaribu namuona ana raha na furaha. Ninyi mnaolijua jaribu analopitia ndio mnakaa pembeni mnamhurumia. Mnashangaa alivyo na furaha kwenye shida kubwa kama ile. Lakini yule mwenyewe ana raha ndani ya jaribu kwa sababu imani yake inakuwa. Na kwa sababu imani inakuwa, ile jaribu inakuwa la chini kuliko imani yake. Kwa wengine ni kubwa wanaolitazama, lakini kwake sio kubwa kwa sababu liko chini ya kiwango cha imani aliyonayo. Kwa sababu imani yake inakuwa. Kinachojaribiwa ni imani. Na imani isipokuwa, majaribu ni mateso. Imani inayokuwa, majaribu ni furaha. Inafurahi wakati wa kujaribiwa. Na ndicho Yakobo anasema, furahini kuwa ni, hesabuni kuwa ni furaha tupu mnapoangukia kwenye majaribu ya namna mbalimbali. Kwa sababu kujaribiwa kwa imani yenu kunaleta saburi. Na saburi iwe na kazi timilifu. Watu wote wanaopoteza nguvu wakati wa kujaribiwa ni kwa sababu ni kuwa na imani ambazo haziongezeki. Na Zaburi anasema, nadhani Mithali, Anasema ukizimia wakati wa tabu ni kwa sababu nguvu zako ni chache, si kwa sababu tabu ni kubwa, ila kwa sababu nguvu zako ni chache. Haleluya. Biblia inasema, namalizia na hiyo, Musa alipokuwa mtu mzima. Wacha nisome hiyo Waebrania sura 11. Sikiliza watu wazima ndani ya majaribu. Wacha nianze mstari wa 23 nisome mpaka mstari wa 27. Kwa imani Musa, Waebrania 11 mstari wa 23 mpaka 27. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake. Haleluya. Ukiwa mzima hakuna atakaye kufunika, tatokeza tu. Alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hakuiogopa amri ya mfalme. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima, alipokuwaje? Alipokuwa mtu mzima anafanya maamuzi. Moja maamuzi mazito aliyofanya, akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Watu wazima hawaishi maisha ya bandia. Warokole wengine wanaishi maisha ya bandia bandia. Anavyoonyesha sivyo alivyo. Akitaka kufanya huduma lazima angalia mwingine anaiga kama hiyo hiyo. Akitaka kuomba lazima angalie fulani anaombaje, anaomba kama huyo huyo. Haleluya. Anaenda kanisani kwa sababu kuna mwingine ameenda. Mwingine yule asipoenda naye haendi. Watu wazima hawaishi maisha ya bandia kama hayo. Unasali kwa sababu mwingine anasali. Unaimba kwa sababu fulani naye anaimba. Haleluya. Ukishindwa unasema fulani amesababisha na mimi siimbi. Asingekuwa fulani singekuwa nimeshaacha kuimba. Hayo ni bandia hayo. Watu wazima hawaishi hayo. Walimbandikiza we mama yako huyu hapa. Walifanikiwa alipokuwa mtoto. Haleluya. Wakampa maisha ya bandia. Wakamwambia wewe ni wa hapa, wewe ni mtoto wa Farao, sijui ni mjukuu wa Farao, wewe ni mfalme, utakuwaje bandia? Alipokuwa mtu mzima akakataa kuishi maisha ya bandia, akakataa mama wa bandia na makazi ya bandia na ukoo wa bandia na sifa za bandia zote akazikataa alipokuwa mtu mzima. Haleluya. Watu wazima wanaishi hivyo. Muulize jirani yako, unajionaje? Unajiona mtu mzima kweli? Haleluya. Haleluya. Akakataa kuitwa mwana wa binti Farao alipokuwa mtu mzima, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa dhambi na dhambi katika dhambi kwa kitambo. Watu wazima hawatendi dhambi, unajua. Wakristo wasiokuwa ndio wanatenda dhambi. Wakristo wanaokuwa hawatendi dhambi, kwa sababu siku zote dhambi ni za kitambo. Nani aliwahi kutenda dhambi ya kudumu? Kwamba hii dhambi mpaka milele itakuwepo. Jina la Bwana barikiwe. Haipo, zote zitakoma na waliozitenda watakoma. Akaona ni afadhali kufurahi pamoja na mateso ya ndugu zake watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo. Wakiingia kwenye majaribu watu wazima ni furaha kwao. Huone watu wanaokata tamaa wote wakati wa majaribu ni kwa sababu ni watoto bado. Watu wazima wote kwenye majaribu hawakatagi tamaa. Muulize jirani yako, kama unakata tamaa ni kwa sababu hujakuwa. Mhubiri tu, wala usimwogope. Mwambie hiyo ni injili ya kweli. Mwambie kama unajiona unachoka kabisa mpaka nguvu zinakuishia ni kwa sababu hujakuwa. Watu wazima wakati wa majaribu ndo nguvu zinaongezeka. Haleluya. Wakati wa majaribu watu wazima ndo wanachaji zaidi. Unakata tamaa, nguvu zote zinaisha, ni kwa sababu hujakuwa. Haleluya. Akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, kaona afadhali twende tukapate mateso pamoja, kwa sababu kule mbele kuna malipo makubwa. Akaenda. Sasa alikuja kutokea mtu mkubwa sana. Farao salimwogopa, Farao salimtetemekea, lakini kwa sababu kuna uamuzi mmoja alifanya alipokuwa mtu. Siri moja kubwa watu wazima wanayo, wanaonaga mbali. Watoto wote wanaona ya siku hiyo, akila kashiba imeishia hapo hapo, anasubiri kesho kushiba tena. Watu wa Musa kama mtu mzima akaona mambo ya milele zaidi kuliko ya sasa. Ndio siri ya Wakristo ambao wanakuwa watu wa wazima. Haleluya. Naamini kuna mtu yuko tayari kukataa utoto kuanzia leo kwa jina la Yesu. Naamini kuna mtu yuko tayari kukataa maisha ya bandia kwa jina la Yesu. Yuko tayari kukataa kuishi kama marafiki wanavyompeleka, kuishi kama mashoga wanavyompeleka shoga zake. Yuko tayari Kwenda maisha ambayo anajua huo ndio wokovu alipokea, ndio neema ya Mungu aliweka juu yake, na huo ndio wito Mungu alimpatia. Jina la Bwana abarikiwe. Yuko tayari kusimama sawa sana Mungu alivyomuita, sawa sana Mungu alivyomchagua, sawa sana wokovu Mungu aliyompa, sawa sawa na neema iliyoko juu yake ya kimungu, kwa jina la Yesu. Ninaomba tuombe jambo hilo. Nimewaambia wakati mwingine tumeomba mambo mengi sana, lakini mambo ya msingi sio tunayoomba. Na kwa sababu tunakosa vitu vya msingi, hata maombi yetu mengi yanakosa nguvu. Lakini tuombe maombi ambayo yanatusaidia kutengeneza msingi ambayo yale mengine yote yanafunguka kwa urahisi. Ukishakuwa mwana, mambo ya kuomba Mungu tupe hela tupe nini yanaanza kupungua, kwa sababu zinaanza kuja kama urithi. Mambo ya kuomba Mungu nitetee, nipiganie vita fulani, Mungu nishindie, waangushe maadui zangu, wakanyage kanyage, anawakanyaga kama urithi tu. Kwani Biblia imesemaje? Biblia inasema kila silaha itakayokuja juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Na huu ndio urithi wangu, huu ndio urithi wa Bwana na kwa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu, asema Bwana. Kukupigania ni urithi, kukubariki ni urithi, kukutetea ni urithi, kukupa kazi ni urithi, kukupa upendeleo ni urithi. Wewe kuwa mwana kwa Mungu. Kataa roho ya utumwa leo kwa jina la Yesu. Kama kuna vipengele vya roho ya utumwa ndani ya maisha yako, vikatae leo. Kama kuna maisha ya bandia, maisha ya kifarao farao, kataa kwa jina la Yesu. Maisha ya kibinti Farao, umebandikizwa binti Farao, kataa kwa jina la Yesu.
Nayajua mawazo unayoniwazia Bwana wangu, ni mawazo ya amani.
Nayajua mawazo unayoniwazia